Mwanzoni wakati ninaanza hapa kuwaapisheni, katika ombi langu la kwanza nilitamani watu waone sura ya ndoa katika sura ya Kristo na kanisa lake. Hata tunaposikia Mungu anasema pendaneni, sio upendo wa kibinadamu, ni upendo wa kimungu. Kuna tofauti kati ya upendo wa kimungu na upendo wa kibinadamu. Changamoto kubwa tulionayo katika lugha zetu za Kiswahili, Kiingereza, wote hao wajumlishe pamoja, tulishindwa kupata misamiati mizuri ya neno upendo. Wagiriki ni matajiri wa misamiati. Ndiyo maana mpaka leo mtoto ambaye anasoma sekondari anajifunza biology, wakati neno biology lina asili ya Kigiriki bios, uhai. Kwa hiyo bado tutazunguka, tutarudi pale pale kwa hao wenzetu. Wenzetu wanapoongelea upendo kati ya ndugu na ndugu, hawatumii msamiati unaofanana kati ya upendo wa mume na mke. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au umetekewa. Amekwambiaje? Amesikia. Kwa hiyo wenzetu unaposoma mashairi yao, ukikuta anaongea habari ya Mungu anampenda mtu, msamiati ni tofauti kabisa. Ukiona naongelea fulani anampenda huyu, lazima usome msamiati, utajua mahusiano ya watu wanaongelea kitu gani hapa. Sasa leo mimi nawapa vitu vitano, sio vingi, vitano. Mkivizingatia hivi, ndoa inadumu. Na kwa sababu nikiwatazama nyie ni vijana wa kisasa, kuna ndume moja inaitwa Dr. Gottman, sio God, ni G-O-T, double T, Gottman. Ni kati ya wasomi wanasaikolojia wa ndoa ambao ninawavulia kofia. Kwa nini? Kwanza ni msomi, lakini cha pili ni mzee. Huyo ana cha kusema. Huyo akikwambia vumilia, ana cha kusema. Haleluya. Mnunue kitabu chake. Leo nitakinukuu sana hapa. Hii safari nimesema inahitaji uvumilivu na kujitolea kwa dhati. Mkiona ndoa yoyote imevunjika, ni kwa sababu hivi vitu viwili vimekosekana. Hivi viwili vikiwepo, viwili hivi, kujitolea na pakawa na juhudi za watu wawili, hakuna ndoa inayovunjika duniani. Narudia tena, lazima kujitolea na uvumilivu wa watu wangapi? Wawili. Vikiwepo, hakuna kitu ambacho kinavunja ndoa. Hakipo. Hata lile andiko ambalo tunalisomaga wakisema kwamba hairuhusiwi kuachana isipokuwa kwa kosa la uasherati. Hilo andiko ukihitaji kushadadia ili ukaingia kwenye talaka linakuruhusu. Lakini rudi kwenye andiko lingine, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Je, hata mara saba? Akasema hata saba mara 70. Na kwa mujibu wa Torati, ili 7 mara 70 itimie, umkamate kwa kumuona, na iwe ni ushahidi wa watu wawili mpaka watatu. Sio nilikamata message. Sio rahisi kiasi hicho unavyochukulia, sio rahisi. Sasa mambo matano muhimu nitayataja kwa haraka. Huko njiani kama sitaelezea sana utadadavua mwenyewe, maana na wewe nakuona ni msomi. Namba 1, ndoa yoyote ili idumu lazima pawe na upendo na heshima. Sijasema upendo, nimesema upendo na heshima. Hivi vitu vingapi? Viwili. Lakini katika hii utajua kwamba upendo unaotajwa hapa ni upendo ambao asili yake ni hekima. Hapana mchungaji, sijakuelewa. Kuna upendo ambao unaitwa eros, ndio ambao kuna neno asili ya Kiingereza erotic, ya kusisimua. Huu upendo unatokana na msisimko, yaani kuna vitu vinakuvutia, unampenda mtu, vikipotea upendo unakufa. Sitaki mkaanze kupeana mitihani sasa hapa, maana mimi nafundisha tu. Ukimuuliza mtu kwa nini unanipenda, akikupa sababu, imekula kwako. Naongea na watu au na binadamu. Ina maana siku hiyo sababu ikiwa haipo, upendo umekwisha. Chunga sana mtu anakupa sababu. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa shida ni kwamba kwa vile nimeongea hadharani, kuna vijamaa vinanisikiliza hapa, vinasubiria viulizwe.
Ili ajibu. Unatakiwa ujibuje? Mpende mtu kama alivyo, kwa sababu wanandoa wote mlioko hapa mtanikubalia kama hamkubali kuwa wanafiki. Wakati wa uchumba kuna usanii mwingi. Wakati wa ndoa tunacheza movie halisi. Sasa inatakiwa siku umeingia kwenye ndoa na umegundua uhalisia wake, alafu unaendelea kumpenda hivyo hivyo. Sasa wewe ndio mwenye upendo sasa. Wewe ndiye super. Hii kisa nimekitoa mara nyingi sana, wengine mmekisikia, cha mwanamitindo wa Australia. Alikuwa ni mwanadada mmoja mlimbwende ambaye anavutia dunia. Alikuwa anatumika kwenye matangazo ya biashara mengi sana. Mume wake alikuwa ni tajiri mkubwa sana, mfanyabiashara mkubwa sana. Huyu dada akapata changamoto ya kuungua. Aliungua 75% ya mwili wake. Yote ilikuwa imeungua. Akatibiwa, wakamtengeneza vizuri, maana wana pesa, akatengenezwa akawa amevaa vizuri vizuri, lakini uzuri wake ulipotea. Siku moja mume wake amealikwa kwenye sherehe kubwa ya wasanii wakubwa kule Brisbane. Wakati wanaingia kwenye zulia jekundu, waandishi wote macho yalikuwa pale kwenye ile familia, itakuwa kuwaje? Wanajua historia yao, wanajua uzuri wa huyu mwanadada, wanamuona alivyoharibika. Kwa hiyo wote wanasubiria. Alivyotoka nje yule bwana baada ya sherehe, wakamfuata. Hakuna wachokozi kama waandishi wa habari. Wanaanza kuzunguka zunguka tu. Mambo yenu yanaendaje? Ndoa yenu inaendaje? Yule bwana akawabana tu akamwambia, najua mnataka kusema kitu, nimewachia uhuru, semeni. Ambia, unaonaje mke wako baada ya tukio la ajali kutokea? Anasema yuko vile vile. Haleluya. Wakamuuliza, kwa nini unasema yuko vile vile? Anasema, kuwafanyia urahisi wa maswali yenu, nilioa nafsi yake, sikuoa umbo la nje. Habari ikafutwa. Namba moja, ndugu yangu, upendo na heshima. Nitaielezea baadaye. Namba mbili, kujitolea na kujinyima. Kwa vile ndugu yangu wewe unayenitazama hapa, ninaposema neno kujitolea utaenda kulitazama vizuri, nina maana ya sacrifice ambayo ningetafsiri vizuri ningesema kujitoa mhanga. Na kutazama we zaidi kuliko huyu. Kujitoa mhanga ni Kristo anakufa kwa ajili ya kanisa. Vijana wa kizazi hiki lazima wafundishwe kuitwa mwanamume ni gharama, sio jina. Haleluya. Ni gharama kubwa. Wasije wakachukulia rahisi rahisi tu. Ukikuta mwanamume anasema mimi ndio baba wa nyumba hii, jua kofia imepotea. Haitaki kujitambulisha, inatakiwa utambuliwe. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kuwa mwanamume kama vile inapoteza heshima yake. Usinukuu vibaya. Mimi binafsi siamini katika 50 kwa 50. Yaani hata kama unitoe huu bongo upeleke kule, mimi siamini hiyo kitu. Mimi naamini mwanamume ni kichwa cha nyumba, mwisho wa kunukuu. Yaani nenda ukasome upate PhD, ukirudi kuna kichwa cha nyumba darasa la 7. Kiko pale. Kimetulia darasa la 7, lakini ni kichwa. Sasa hii yote si kwamba eti wamejipa, wamepewa na Mungu aliye hai. Haleluya. Mgogoro ni kwamba kuna saa kichwa kinatumia vibaya madaraka. Sijui umenipata hapo vizuri eh? Kichwa kikitumia vibaya madaraka, hiyo ni kosa lake, ataulizwa na Mungu. Maana ametumia vibaya, lakini bado ni kichwa. Sikiliza vizuri. Sasa hiki kichwa sasa ndio gharama zake sasa. Kwa kuwa unahitaji kuitwa kichwa, lazima ukubali kujisacrifice. Na hivi mmegundua kwamba idadi ya wanaopata stroke kati ya wanaume na wanawake, wanaume wanaongoza kupata stroke kuliko wanawake. Eh? Huko barabarani mkitembea mkiona ambao wanafanya mazoezi wenye stroke wengi ni akina nani? Vichwa. Ndio ukichwa huo sasa. Yaani unapigwa na vitu Mpaka umeme unakata. Kuitwa kichwa sio mchezo. Kuitwa kichwa, ulipe ada za watoto, ulipe kodi ya nyumba, kichwa hicho. Umesikia vizuri eh? Kila anayeumwa umhudumie, tena itokee kwenye ukoo wenu wewe ndiye uliyetokeza kielimu, wanakutazama. Na itokee bahati mbaya wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe ndiye nakuhurumia kuliko wote. Mtoto wa mjomba ana shida, pigeni simu, yuko da. Wote wanadai huduma. Kichwa. Kwa kichwa sio mchezo, ina gharama zake. Ndio ikitokea mimi naongea na wanaume peke yao, wako peke yao, huwa nawaambia Mungu awasaidie wanaume ili wajue sehemu ya kutua stresi zao ni kwa Yesu Kristo pekee. Usife nazo, tunaye Yesu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa. Piga magoti mwambie kuna msongo umezidi hapa. Shughulika nao na hata shughulika nao. Haleluya. Jitolea. Namba 3, mawasiliano. Huu ni mgogoro mkubwa sana. Mawasiliano ni kitu ambacho tunachukulia rahisi. Lakini unaweza ukamwambia mtu nenda Shinyanga, ukawaambie mgonjwa hali yake ni mahututi. Anafikisha taarifa, anasema hali ya mgonjwa ilivyo, mkimkuta ni bahati. Umeona taarifa zinavyoenda hizo eh? Mpaka inafika kule ndani, mzee Ngonya tulikoenda kule ndani ndani kwa yule mzee kule ndani, panaitwaje kule nyumbani kwa yule mzee wako kabisa ndani kijijini kule huko tukakuta jini liko mahali fulani hapo mpaka ifike kule anaambia amekufa. Taarifa ni muhimu kujua taarifa inaendaendaje. Na kwenye ndoa angalieni migogoro mikubwa kwenye ndoa ni mawasiliano. Utasikia kesi ziko hivi, ulisema hivi ndio maana mimi nikasema, ulipojibu na mimi nikaona nijibu hivi. Kwa sasa inatokea ulisema na mimi nikasema, kwa ulivyojibu na mimi nikajibu, na yule anambia kwa nini ukanijibu hivyo? Na yule anaweza kwa nini ulinitazama vile wakati unaongea? Sacrifice. Mawasiliano kuna wakati mwingine itakubidi ulose, upoteze kwa ajili ya ndoa. Haleluya. Sikiliza hii. Msamaha namba 4. Kwanza kuishi na kitu moyoni ambacho mwenzako amekukosea ni sawa na kuchukua mkaa wa moto ukaweka kichwani unalala nao. Ndugu yangu, nakupa taarifa. Hujaoa malaika, dada hujaolewa na malaika, makosa yapo. Ukitaka uishi maisha marefu, achilia. Kama kuna sehemu ya kupima watu uvumilivu wao ni kwenye ndoa. Unajua kwa nini? Aliyekukosea mko naye room moja. Na kwa taarifa yako inatakiwa ibada iendelee kama kawaida. Mkijidai mnamuingiza Mungu kwenye migogoro yenu hapo, mnamnyima ibada yake. Eti leo hatusali, kwa nini? Ameniudhi. Ndio Mungu huyo. Unasali kama kawaida na unamwambia soma fungu. Na anasoma. Na mwisho unamwambia omba. Sasa ukutane na ambaye anajua kutumia vizuri chance ya maombi. Baba Mungu, nakushukuru kwa usiku wa leo. Mbadilishe huyu mtu. Namba 5 ambayo ndio ya mwisho, sio kwa umuhimu ila kwa mpangilio. Katika ndoa, amechunguza Dr. Gottman, wanandoa ambao wamemtanguliza Mungu wameshinda vikwazo vyote. Hakuna ambacho kinashindikana. Sasa kama nilivyokuahidi, nitaongea tu hivi vichache, ikifika saa 10:25 ninawaacha muondoke. Wanaume na wanawake wana mahitaji tofauti. Waefeso 5:33. Andika hiyo, utaisoma wewe mwenyewe mbele ya safari. Lakini kila mmoja wenu ampende mke wake kama anavyojipenda mwenyewe, naye mke amheshimu mume wake. Sikiliza vizuri hapa. Wanawake wengi Wanahitaji upendo wa kina na kihisia na wa kujali unaofanya wajisikie kuthaminiwa. Narudi kwako tena. Hawa mama wote uliowaona na dada zetu wamekaa hapa, huwa wanaongea kwa hisia, hawaongei kwa tafakari. Wameumbwa hivyo. Ndiyo sababu hawa dakika sifuri wanalia, dakika sifuri wanacheka. Nilisema unaweza ukaenda na mkeo msibani, tena ule msiba tu amekwambia nisindikize, ukaamua kumsindikiza. Baadaye unashangaa na leo unamuuliza aliyekufa unamfahamu? Anakwambia nimeona vitoto vilivyoachwa. Hawa wanaishi kwa hisia. Ndio maana hata mkigombana pale ndani, akiamua kukupiga sana anatumia mito hii. Ondoka. Sasa, mto wapi na wapi? Mwanamke akikwambia toka hapa, hana maana ya toka hapa, ana maana njoo karibu zaidi. Asa kwa vile wao ni viumbe vya hisia na Mungu amewaumba hivyo, na sio kwamba Mungu amekosea. Mungu amewaumba hivyo ili wawe walezi wazuri wa watoto. Utanielewa siku ambapo mpe baba mbembeleze mtoto. Atapiga ile kwanza, sauti zetu zenyewe hazibembelezi. Mtoto ndio. Akiona anamzingua sana, anampeleka kwa nani? Mama yake. Mama ataimba sauti kidogo tu ya hisia. Unajua kwa nini ile sauti inambembeleza mtoto? Akina mama mlikuwa hamjui, ni kwa sababu mioyo yenu ndani, nikiongelea moyo namaanisha heart. Miaka ya 2000 utafiti umedhihirisha hivi, moyo unatuma frequency kama redio, kama simu, moyo ulivyo. Kwa hiyo mama anapokuwa na ile hisia ya kumpenda mtoto, frequency zinaenda moja kwa moja hadi kwa moyo wa mtoto, na ndio kinatusumbua hivi, tusumbue hivi. Hawa hawako hivyo. Sasa basi, tukisema mwanamke yeye anaongozwa na upendo ni nini? Upendo kwa mwanamke uwe ni upendo ambao unaenda na hisia. Na kitabu changu ni mwaka wa 3 nimeshindwa kukitoa. Kinaitwa Je, Ndoa ni Sayansi au Sanaa? Mpaka sasa hivi nahangaika nacho. Ila ukweli uko hivi. Ukitaka ujue kwamba katika ndoa yako inabidi uchanganye sanaa na sayansi, ishi na mwanamke. Kwa nini? Kwanza angalia wakiongea wenyewe kwa wenyewe, au wenyewe kwa wenyewe hao. Msikilize tu, siku moja anampigia mtu mwanamke mwenzake ambaye wanauziana nguo. Utasikia dia, umeona ile pesa? Dia. Wanaume wakiitana dia, tutakaa kikao. Hizi tabia mmezianza lini? Wenyewe kwa wenyewe wanaitana mpenzi, wenyewe kwa wenyewe, usije ukashangaa kabisa, wenyewe kwa wenyewe kabisa. Kwa sababu wamekutana wanaoongea lugha moja. Sisi wanaume sasa, mtu anawaza, nilimwambia dia mpenzi wakati namposa, si ndio hivyo eh? Na sababu kubwa ni nini? Wanaume ni wawindaji kwa asili. Wakiwinda wanatumia tekniki zote. Wakipata mawindo, tekniki za nini? Sasa, lakini haniambii kwamba ninampenda. Sikiliza ndugu yangu, hawa dada zetu ambao Mungu ametupatia Adamu na Hawa alivyowapatia siku ile, silikuwa ni kama ndugu yake tu. Iko hivi, huwa wanasahau kwamba wanapendwa. Kwa hiyo kuna saa inabidi akumbushwe, na akihitaji kukumbushwa, wana kitu ndani ya moyo kako chini kabisa, kenyewe kapo ni kama kakiu, kakihitaji kukumbushwa atakusumbua. Na wana style hii, ananuna, unamuona tu hapo. Shida ni nini? Anataka umuulize kuna nini, na anaweza kwambia sisemi. Ile ukisikia sisemi, ukienda kwa kureason sasa, mwanaume anaanza kureason sasa, yaani mtu nimuulize kuna nini, alafu hasemi. Sikia majibu ya kiume, ukiwa sawa utaniambia. Habari imefanya nini? Imeisha hiyo. Hapana. Ili kiu yake ikidhiwe, kale kakiu kaishe, huwa kuna maswali yafuatayo. Kuna nini? Nini kinachoendelea? Tafadhali naomba uniambie. Lugha ya hisia kwake inafungua kile kifuniko.
Na kikifunguka, atakachokuambia ndugu yangu, inaweza kiwe ni kitu hata hakina sababu ya maana. Usije ukasema hilo tu, umezua mgogoro mwingine. Amedharau hisia zangu. Wanaume wengi wanahitaji heshima. Wao hufasiri kuheshimiwa kwamba ni kupendwa. Oh? Dada, hii isikie vizuri. Mwanamume yeyote yeye kuheshimiwa kwenye ubongo wake ndio kupendwa. Ndivyo walivyo. Heshima ni ipi? Hapa wanasaikolojia wamekuwa na mtafaruku mkubwa. Hata mimi nikisoma hizi research zao kuna sana nasema hii ni ya kizungu. Peleka kwao, haitufai hii. Heshima inatafsiriwa kulingana na jamii husika. Ukikuta mwanamke wa Kipare anaenda kumsalimia baba mkwe, anapiga magoti, amefoji. Hiyo sio ya kwetu hiyo. Kwa hiyo angalia hao watu wakoje. Heshima ni nini? Mwanaume naye heshima yake iko hivi. Ukienda mataifa ya magharibi wamekuja kubali kabisa. Dr. Gray anasema wanaume wa Marekani na Ulaya waliooa Afrika na Ufilipino ndoa zao zimedumu zaidi kuliko waliooa katika nchi hizo. Anasema kwa nini? Kwa kuwa Waafrika bado wana asili ya kuheshimu mume. Nakupa mfano wa haraka haraka. Mnajua hao watoto wote wa kike hawa wakiwa na mama zao huwa wanafundishwa ni kawaida na heshima kumpelekea mwanamume chakula mezani. Si ndio mila ya Kiafrika hiyo? Wazungu hawana hiyo. Hawana. Mimi kwa mara ya kwanza kwenda Marekani nilikaribishwa kwenye nyumba ya mchungaji, nilipikiwa chakula siku ya kwanza na mama mchungaji. Baada ya hapo akanipa maelekezo. Yeye anafanya kazi kwenye television na pastor alikuwa na kanisa lingine anakwenda kuchunga, tunafanya uamsho jioni. Akaniambia mchungaji, nikuonyeshe nyumba jinsi ilivyo. Jiko hilo hapo. Pale kuna friji, takataka za maji maji huwa tunazitupa hapa. Takataka kavu tunaziweka hapa. Jisikie huko nyumbani. Nikikwambia yaliyonikuta. Kesho yake nahitaji kuandaa breakfast. Lile jiko sijui linawashiwa wapi. Ikabidi nijiongeze niingie YouTube. Tafuta tafuta ndo nikajua pa kubonyezea. Nikabonyeza nikatoboa. Lakini kwa vile nilishaambiwa tamaduni zao ziko hivyo, kila mtu anajishughulikia yeye, kwangu sikukwazika. Nije kwenye mtaa wenu kufanya uamsho, mnanielekeza majiko ya kupikia. Nimekuja pale Shinyanga, mnasema mchungaji, jiko hili hapa. Sikanyagi hilo kanisa tena. Kwa hiyo lazima ujue heshima ya mwanamume ni ipi. Kwa haraka tu, haraka haraka kidogo. Moja, mwanamume anajisikia ufahari akitoa hela ya matumizi akiambiwa asante. Usione kwamba ni jukumu lake, ona ni upendeleo. Kwa hiyo amekupa hela matumizi, pap, mwambie baba fulani, nina mazungumzo na wewe. Huwa sisi tukiambiwa kuna mazungumzo, ubongo wetu unaanza kuwaza, kuna tukio gani? Ile amekuja tu, una jambo gani? Ambia leo nimeamua tu kukuambia katika wanaume hapa duniani wenye familia zao ambao ni baraka, we ni mmoja wapo. Unajua kutunza familia, unapambana kwa ajili yetu. Leo tu nimekuambia, ni nakwambia tu leo asante. Hiyo ndume ikitoka hapo kesho kwenda kufanya kazi. Hey. Usije akijaribu kufanya jambo usimwambie huwezi, umemdharau. Amekuja hapo pa, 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 kuna shoti ya umeme. Alafu anajaribu anambia, we baba utapigwa shoti baba. Mwambie nimeshukuru umekuja, utatatua hili tatizo. Huku moyoni unamuombea Mungu, sio fundi wa umeme huyu baba. Mwanamume akikosea hadharani, mko kwenye kikao cha ndugu, mko wapi? Hata kama amekosea, ni marufuku kumkosoa pale pale, japokuwa na upande mwingine ni hivyo hivyo. Sijui tunaelewana hapo eh? Marufuku kabisa. Unasema sasa mme wangu amechemka, nafanyaje? Nenda taratibu tu. Kila familia iwe na kasigino kake. Hata kule nyumbani chumvi ikiwa imeisha, mama yangu alikuwa hasemi Wewe fulani nenda kalete chumvi. Unasikia tu hivi mchanga mmeuangalia pale nje vizuri. Nikisikia hivyo naelewa tu kuna kakitu hakako sawa. Haraka unaenda. Jua namna ya kumheshimu mwanamume, usimkosoe hadharani. Dr. Emerson anasema vunja mzunguko wa wazimu. Ni upi huu? Elewa hisia za mwenzako, mjibu sio kwa kutumia hisia zako, ila mjibu kwa mujibu wa inavyotakiwa. Na saa ukisikia hasira kabisa ndani ya moyo wako, itulize ile hasira, iondoe kabisa, jibu kwa upole. Ukijijua ya kwamba kuna vitu huwezi kuvumilia, ni bora kabisa umwambie mwenzako, leo siko tayari kuongea, subiria nipoe kidogo. Unaweza ukatoa neno moja likavuruga likaleta wazimu. Hujanielewa. Wote hapa kila mtu ana kichaa chake. Waone watu tu wametulia namna hii, watibue ndio utakuja kuelewa. Mungu atusaidie sana. Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Ninafunga hapa ili niishie hapa kwa leo. Ndugu zangu mlioko hapa na hawa maharusi wetu, amani ya Bwana ili itawale, lazima ndoa iwe na ushirikiano wa watu wangapi? Mkishaingia kwenye mashindano ya nani alitenda hivi zaidi, vyangu vyetu. Mnajua ndio mgogoro mkubwa unaoendelea eh? Hiki ni chetu, hiki ni changu. Hivi niwaulizeni mlioko hapa, kati ya wanawake na wanaume ni akina nani wanaongoza na changu chetu? Semeni basi kwa sauti nisikie. Wanawake wanaongoza kwa kipi? Kwa changu au chetu? Wao wana changu, wanaume chetu. Sio mimi niliyesema, nimeuliza watu, msinukuu vibaya. Ndoa yoyote ambayo inakwenda vizuri ni ndoa yenye umoja. Kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko mwenzake. Ndivyo Kristo anavyotamani iwe. Haleluya. Mwisho tunapoomba sasa, tafuta hekima na busara. Hizi hisia huwa zinaisha, lakini hekima na busara inadumu. Hii ndio itajenga nyumba, hii italeta upendo. Na katika hekima na busara, jua watu ambao hawatakiwi kuingia kwenye ile cycle yenu. Choreni mipaka. Ndoa nyingi zinavunjwa na watu wa ziada kutoka wapi? Ukisimulia jambo anakwambia ndio anakutendea hivyo, jino kwa jino. Mboga kwa Kristo Yesu tunasema ni kujitoa mhanga kwa ajili ya Kristo Yesu. Niliguswa sana na familia moja ambayo naitolea mfano kila kukicha. Nimeitazama ile familia nikasema hawa wamenizidi imani. Yule jamaa amepona kuwekewa sumu na mke mara tatu, lakini bado alivyoambiwa kaa naye mbali, alikaa naye mbali kama wiki, akapiga simu tena, mleteni, mleteni. Akamwambia atakuua. Anasema bora aniue yeye kuliko wengine. Nilimtazama yule jamaa nikamwambia, ndugu yangu unamaanisha? Anasema pastor, hata simba wanaua watu, hata huko ofisini kuna kuwekeana sumu, bora aniwekee. Sasa na mimi na kutazama kwa jicho, huu upendo wa huyu bwana hautoki duniani. Mimi nimewajua baada ya kuletwa kwangu, ndugu yake kaka mkubwa akasema tunahisi ndugu yetu ana ugonjwa wa kisaikolojia, hebu mfanyie assessment. Kufanya assessment, jamaa liko smart, ila linapenda mke, na upendo wake sio wa kihisia, ni sacrifice. Haleluya. Naomba tusimame.
Ninapokwenda kuomba, naombea vitu viwili muhimu. Ninaomba wanandoa wote mlioko kwenye ndoa, muombe hekima ya Mungu itawale ndoa zetu, sio hisia wala taarifa za watu. Namba mbili, ninaomba wale wote ambao hamjaingia kwenye ndoa mtambue hili. Usikimbilie kuingia kwenye ndoa kabla hujajua utakatifu wa ndoa. Ni kati ya Kristo na kanisa lake. Hii ikiingia akilini, utaiheshimu ndoa yako. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako. Haya mambo matano ambayo tumeyataja japo kwa haraka, yakasaidie familia zote ambazo ziko hapa. Upendo na heshima vikaende sambamba, lakini kujitoa na kujitolea, heshima kwako Mungu na mawasiliano yaliyo sahihi pamoja na mengine yote yakawe ni baraka kwa kila ndoa. Ninaomba kwa ajili ya ndoa yoyote ambayo inapitia changamoto na msongo wa mawazo, neema yako Kristo ikapate kutawala. Ninaomba kwa ajili ya vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa bado, wapatie hekima na busara ya uchaguzi sahihi. Lakini ndoa hii ya leo ukaifanye kuwa mfano kwa wote, ili watu wanapoiona hii wakajua ya kwamba bado kuna furaha katika ndoa duniani. Neema yako ikawe na kila mmoja wetu. Ninakusihi sana ukawabariki wote walioko hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Subscribe, like, share and comment.